Hi, saseni watu wangu, I hope mko salama, mnaendelea vizuri. Your safeguarding officer Jeff kama kawaida. Leo tungependa tu kuguzia kidogo kuhusu Ayubu na aliyekuwa mke wake Ruth ambaye saa hizi inaonekana ako all over the place. Na bwana Boniface ambaye pia Boniface aliyekuwa ametupa bibi yake Purity, inaonekana ni kama ameanza kurudishiwa fikira na fahamu na ni kama sasa ameanza kufanya njia ya ku work out his marriage pamoja na Purity na watoto wao wote watatu. Lately tumemuona akikuja huko kwa Director J kujaribu kuomba msamaha kwa Purity, but yes, lakini huyu ndugu yetu huyu namuona hapa Bwana Ayubu, Mungu amembariki, amemwezesha, bado ako na watoto wake wawili, but he is passing through quite a lot. Watu wanaendelea kumwombea, anaendelea kuwa strong. Anapitia majaribu mazito sana, kuona tu mke wako amechukuliwa na mtu kwa sababu ako na pesa. Mke wako anasema eti watoto sio wako after kuwalea, kuwatunza. Anasema haumtumiagi pesa, unamtumiaga eti 1,000 kwa miezi 3. Ah, it's a lot. This guy has gone so much, he's been put so much through by this lady. Ukiona huyu dem hapa, mwanamke sio kurembeka. Mwanamke ni tabia, ni character, ni kuwa mvumilivu, ni kuwa mcha Mungu, ni kuwa humbled, ni kuwa respectful. This girl is none of that. Tabia zake ni chafu. Leo kweli katika ile mkutano alikuwa pamoja naye na Bwana Ayubu, ambapo aliweza kumuita kwa mkahawa privately outside the camera, but Ayubu did the right thing. That woman is not to be trusted and therefore Ayubu did the right thing kuchukua secret camera. Otherwise baadaye hata yeye alimlete the so called guy ambaye anamuita bwana yake saizi na ambaye anadai yeye ndio baba ya watoto wawili, so ambaye ni Boniface. So definitely this girl alikuwa anasema, "Oh, nataka turudiane, oh Ayubu tafadhali, bado nakupenda na nini, nisamehe," all that sort of nonsense. Ayubu of course is a prayerful person and definitely what he's gone through, I don't understand how he's holding together. What has happened to this man is not easy. Mtu tu kuja tu kuona bibi yako amechukuliwa tu just like that, na bibi yako anakukana mbele ya watu, mbele ya TV, mbele ya kila mtu kwa sababu eti hauna pesa, anafuata mtu ambaye ako na pesa. Leo Ruth amesema yeye mwenyewe ya kwamba she's a gold digger, all she cares about is money and therefore she's not bothered with any person that hasn't got money. So kama hauna pesa wewe and Ruth hamwezani. So it is sad and honestly it's disappointing to hear bibi ya mtu akisema yeye ni gold digger, kwamba yeye kama hauna pesa hakuna kitu unaweza kumsaidia naye. That's the sad situation, watu wangu. Tuendelee kuombea huyu jamaa, tuendelee kuombea huyu jamaa, na mimi naomba pia I think tumsaidie aweze kupata DNA, watoto wafanye DNA. I know it's not that cheap huko Kenya, but I think there's cheaper DNAs that have come through now. So but I think tupange hata kama ni kumchangia DNA, pesa za DNA so that afanye DNA ili aweze kujua, and the guy is okay. Nasema kama watoto kweli ni wa huyu jamaa, kwa sababu huyu mwanamke anaweza kuwa kweli alikuwa anamcheza Ayubu tangia mwanzo. Kama watoto sio wake, basi arejeshe watoto wa watu so that he can start his own life na maisha yao na Ruth ikuwe imekatika hivyo. Ni hayo tu watu wangu, msahau kusubscribe and I'll see you on my next one.